Naam, tukisalia katika masuala ya siku ya wanawake ulimwenguni ni kwamba Rais William Ruto ametambua mchango unaofanywa na wanawake katika ulingo wa kisiasa, akisema wao ndio msingi wa siasa za taifa. Akizungumza alipoongoza uzinduzi wa mkakati wa G7 au ukipenda magavana saba wa kike wa kaunti humu nchini ambao basi ni wa baraza la magavana, rais alibainisha kuwa wanawake ni madereva wa mabadiliko na mawakala wa utawala wa kidemokrasia, lakini ushiriki wao katika siasa za nchi hii ni mdogo na umezuiliwa na kadhalika, daima unakabiliwa na vikwazo. Na kama anavyotueleza Alice Diana, magavana wanawake wamesema kuwa muungano wao wa G7 wanatarajia kufikia lengo la kuongeza magavana zaidi ambao ni wa kike kupitia ushauri na kuhamasisha wanawake zaidi na wasichana kutamani ofisi za kisiasa.
Kabla ya maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yanayotarajiwa kufanyika Machi tarehe 8 mwaka huu 2024, magavana wanawake wamezindua mkakati wa G7 ambao unalenga kuongeza idadi ya wanawake katika nafasi za ugavana katika uchaguzi ujao kutoka 7 za sasa hadi 16. Mkakati huo pia unatafuta kuwawezesha na kusaidia viongozi wanawake katika kuonyesha utawala bora wa mabadiliko na wa kimkakati ndani ya miundo ya ugatuzi. Rais William Ruto, ambaye aliongoza sherehe hizo jijini Nairobi, alisema serikali yake itafanya kila iwezalo kuhakikisha uongozi wa wanawake unafanikiwa. Alitoa changamoto kwa wanawake zaidi kushiriki katika siasa kwa kugombea viti mbalimbali.
There is no doubt as to whether women participate in politics or not, because they do. But now it is time for us to move it a notch higher, that women should not only participate in terms of being voters, they should participate in terms of being candidates and in being elected as leaders.
Rais aliwahakikishia wanawake nchini kwamba ifikiapo mwaka ujao, theluthi mbili ya utawala wa kijinsia utafikiwa.
The commitment I made is that for the 290 seats, at the very minimum, we must have at least 1/3 being women. Now, I know there is a lot of calculus and mathematics and interpretations and what, but in the bill that is going to go to Parliament, we will make sure that at least more women, and hopefully we can do this by next year, more women get to leadership.
Huku akibainisha kuwa ukeketaji, ukatili wa kijinsia, ndoa za mapema na mimba za utotoni ni baadhi ya sababu zinazochangia ushiriki mdogo wa wanawake katika sekta muhimu za uchumi wetu. Rais aliwataka wanawake na wanaume kuwa balozi dhidi ya maovu haya na kuwalinda watoto wa nchi hii.
I am asking women leaders, as I do men leaders, to work in concert, all of us, to protect our children, especially from FGM, early marriages, and early pregnancies, because it is destroying the future of many of our children.
Akizungumza katika hafla hiyo, gavana wa zamani wa Kitui Charity Ngilu aliwahimiza viongozi wanawake kufanya kazi pamoja licha ya kutoka mirengo tofauti ya kisiasa ili kuleta maendeleo nchini.
And I want to assure you, Your Excellency, by the way, if you have more women in leadership, they'll help you carry a lot of the work that you are doing. They help you, and very well indeed. You'll be freer than you are today. Women, I think there is something I want to say here about politics. Something is worrying me very much. We women have seen here that we are going to make sure that we will work across political divide. All parties, we as women must come together and ensure that whatever party you are in, we will support you where you are.
Magavana hao saba wanawake, Anne Waiguru kutoka Kirinyaga, Susan Kihika wa Nakuru, Wavinya Ndeti wa Machakos, Fatuma Achani wa Kwale, Kawira Mwangaza wa Meru na Cecily Mbarire wa Embu, waliwahakikishia Wakenya kwamba watatimiza ahadi zao.
Governors, we want to assure you, come 2027, we are there. For Honorable Laika to become a governor, I have to deliver in Kwale because she is my neighbor. I have to deliver. And I want to assure you, we are going to deliver as female governor.
Kuchaguliwa mama kama gavana sio kitu rahisi. Some of us tried for 10 good years to be governors.
What I'm trying to say is, do not be embarrassed to be a woman, because that is who you are. Don't tell yourself that you have to be this hard man, like my brother Sakaja said. Be yourself, be authentic, and once you get the position, do not forget that the reason God put us here, because I believe it is so that we can take care of those women in Mashinani.
When we were going to the nominations, we were very scared as a women running in single member constituencies and running as senators or running as governors. One, we wanted to be assured that the nominations would be free and fair. And we didn't believe, out of experience, that we would get that fairness.
And we want to also let our people know that as women governors, we are making a commitment. And that is why institutional strengthening, transparency and accountability and governance are also very key pillars of our strategy.
For those of us who will not be running, I will be dedicating my time to campaign for women potential governors who have been chosen by their respective parties, to work with them, develop strategies for reaching out on the ground to ensure that we actually increase this number.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.